Mtafute Matola.
Ndani usiingie. Tunafuta material.
Wanaingia kwenye kamera wakwambia futa material yote.
Mm.
Meneja kwa wapi?
Kashaingia ndani.
Huko hapa na
Huko hapa. Oya.
Kocha naye mwanangu kwa sekunde. Unatia maneno, tia maneno.
Oh, Ramos, interview bro.
Wewe unasema ongea na meneja.
Mchezaji ambaye anaongea.
Unaweza kuangalia namna ambavyo wanahabari tumefika muda mrefu hapa kabisa kusubiri kushuhudia kwa mashuhuda, ili Mtanzania popote pale ulipo upate taarifa hii inahusu klabu ya Simba ambao leo
Sasa bora tuongee na Matola na
Tunafika hapo ukimwangalia utamuona. Hamna, hao wote ndo wanakuwa sasa.
Ima kama ima.
Meni yule.
Wakunyumba. Ah, poa kaka, tutakupisha.
Yani
Poa na makadira yako mwanangu.
wanamtuma mjao.
Eh, hujabeba?
Sioni.
Akadida yangu mwanangu sidhani kama hiyo. Ni shy. Ayo ni shy brother.
Kadira yangu.
Ana kadida hapo.
Kwa umechukua?
Iko?
Anayo hapa kwao. Wewe tazime make hapa mimi sina.
Kadiri ninayo sijui sikumbuki nimevaa.
Sina.
Hebu itoe.
Kama mimi nimesahau.
Sikumbuki.
Yeah.
Sasa unaona sawa vipi kadira rafiki yangu?
Ayo ni shy.
Sijui nimevaa.
Mimi shabiki sana wa Joto.
Sema subiri.
Ni shy brother.
Yaani sikumbuki.
Eh, hiyo kadira.
Nishachoka.
Na tutaona namna ambavyo kama ataruhusiwa kuongea chochote kwenye hoteli ya MK14 akiwa ndani ya msafara kuelekea nchini Afrika Kusini kukabiliana na Kaizer Chiefs 15 saa 12 dakika kule, lakini pia saa 1 usiku.
Dede.
Meneja akasema
Umeisha eh? Bado kuna BMC alijamalizana.
Allez. Yeah, we are ready to play this match.
Yes.
We waited too much, but it will be a very tough match, and for sure we will play with big commitment, big motivation, and we want to make Tanzania and people, Simba people very, very proud of us. So we are very, very concentrated. Asante sana.
Kuja. Aje kaka. Oh, mambo vipi?
Leader sijui.
Hujachomeka waya ndini.
Nani? Mchezaji kutoongea mchezaji jao. Sasa kasema sasa turuhusiwi BOCCO kasema ongeeni.
Eh, safi.
Yaani akikujibu ndo hapo mtafuta kama.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551.
GNM Cargo, we voyage your dreams.